Habari hii inatokea mkoani Arusha na ripoti Korumba Babas. Mkuu wa mkoa wa Arusha John Mongella amemshukuru na kumpongeza Rais Samia Suluhu Hassan kwa maelekezo yake mazuri na kutoa fedha za kukamilisha miradi mbalimbali ya maji katika mkoa wa Arusha, ukiwemo mradi wa kupeleka maji safi katika mji mdogo wa Namanga wilayani Longido yakitokea mlima Kilimanjaro mto Simba. Mongella amewashangaa watu wanaobeza juhudi za Mheshimiwa Rais za kutafuta fedha kwa ajili ya kukamilisha miradi mikubwa ya maendeleo ambayo yeye ameitafsiri kama ni uwekezaji mkubwa katika maisha ya watu. Ameyasema hayo akiwa wilayani Longido katika upokeaji wa mabomba ya maji ya mradi wa maji safi kuelekea Namanga.
Kama ambavyo imesemwa, Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan katika miezi hii 9, kwanza ajenda yake kubwa imekuwa kufikisha huduma bora za kijamii kwa wananchi ikiwemo maji. Lakini wote ni mashahidi kwamba maji katika mji wa Namanga imekuwa ni kilio cha tokea uhuru wa nchi yetu. Sasa leo ndani ya takriban miezi miwili tatizo hili linaenda kupata jawabu. Kwa mimi kwa niaba ya wana Arusha na viongozi wenzangu wamesema tumshukuru sana Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, rais wetu. Sasa mimi nimshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa niaba ya wana Arusha, lakini niwaambie wananchi wa Arusha tuna miradi kupitia RUWASA ndani ya mkoa wetu wa takriban thamani ya bilioni 12. Acha kwenye jiji la Arusha tuna mradi mkubwa wa zaidi ya bilioni 560 ambao utaenda kuondoa kabisa uhaba wa maji na mifumo ya maji taka kwenye jiji la Arusha na maeneo yaliyozunguka mpaka wilaya za Arumeru katika halmashauri ya Arumeru, lakini na maeneo mengine kuelekea Mbuguni. Yote hii ni kazi inayofanywa na serikali ya Chama cha Mapinduzi, na ni kazi kubwa na maamuzi magumu na ya hekima aliyofanya Mheshimiwa Rais wetu. Sasa mimi niseme sisi kama mkoa tutasimamia miradi hii, na tayari wananchi wetu wameonyesha kukubali kazi inayofanywa na Mheshimiwa Rais na serikali, na sisi kama viongozi tuna wajibu wa moja kwa moja wa kutekeleza maagizo yake na kusimamia utekelezaji wa miradi. Niseme tu sisi wengine tunashangaa sana ambao tuko huku na wananchi, tukizingatia changamoto za wananchi, serikali inapotekeleza na wengine wakaanzisha hadithi za kudhani kwamba labda fedha zinazopatikana labda zina walakini. Mimi nafikiri ni kiwewe tu cha maadui. Walitegemea labda kuna sehemu Mheshimiwa Rais na serikali itajikwaa wapate cha kusema. Sasa katika mazingira ambayo wanakosa la kusema kuna kutapatapa. Sasa niseme tu kwamba sisi tulioko huku tunasimamia maagizo. Mheshimiwa Rais anafanya kazi kubwa, kazi ambayo inawagusa Watanzania moja kwa moja kuondoa kero zao, na mimi naamini watu wetu watakapopata maji, huduma bora za afya, elimu kwa watoto na vijana, manake taifa hili linaenda kuwa na watu bora sana wenye afya timamu ambao wanaweza hata kujihusisha na shughuli za maendeleo yao binafsi na maendeleo ya taifa kwa nguvu kubwa zaidi. Kwa anachofanya Mheshimiwa Rais ni uwekezaji kwenye jamii ili kujenga jamii bora zaidi. Sasa sisi wengine tunaomuelewa tutaendelea kupiga kazi na kumwahidi kwamba haya yote wananchi wenyewe wanamuelewa, asiwe na wasiwasi. Na haswa hili tunapoenda mwisho wa mwaka, mimi naweza kumfananisha Mheshimiwa Rais na mkimbia mbio za marathon. Mara nyingi ukiwaona unafikiri spidi walioanza nayo ndio spidi ya mwisho, lakini utashangaa wakati wanamaliza spidi inakuwa kubwa zaidi, wakati tulitegemea labda watakuwa wamechoka. Kwa hiyo mimi nimshukuru sana Mheshimiwa Rais, na sisi wengine ambao ni watendaji na viongozi, kazi yetu inakuwa rahisi sana na tunakuwa na maneno ya kutosha ya maana ya kueleza wananchi ambayo yanaeleweka kwa kazi ambayo inafanywa na serikali chini ya uongozi wa Mheshimiwa Rais na mwongozo wa Chama cha Mapinduzi.
Hebu acheni vitu vyenu vya ajabu bana.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, karibu katika mradi wetu wa
Mkurugenzi, mic, kamera ziko huku.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, karibu katika mradi wetu wa kupeleka maji mji wa Namanga. Huu mradi ni maagizo ya Mheshimiwa Rais ya kuhakikisha kwamba maji yanafika katika mji wa Namanga. Agizo hilo tulipata kuanzia mwezi wa 10.
Kwamba tuhakikishe kwamba maji yafike ndani ya mwezi wa 12. Lakini katika kufuatilia taratibu za manunuzi ndio zimetuchelewesha kidogo. Kwa hiyo leo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa umekuja kushuhudia kuangalia material yameanza kuingia. Mzabuni aliyeshinda tenda ya kuleta material kwenye mradi huu ameanza kuingiza mabomba. Na mzabuni huyu ameahidi kwamba kila anavyozalisha mabomba yanaendelea kuingia. Kwa hiyo kuanzia leo mpaka kesho mabomba yanaendelea kuingia. Na tayari sisi tumeshajipanga kwamba tutakuwa tunalaza mabomba kadiri yanavyoingia, kwani mtaro tulishachimba. Mradi wetu itakuwa tuchimbe umbali wa kilomita 22 na mpaka sasa tunavyoongea tumeshachimba umbali wa kilomita 18 umeshakamilika. Kwa maana hizi bomba tunavyozipokea leo tunaanza kazi immediately usiku na mchana kuhakikisha kwamba hata kama tutakuwa hatuja meet deadline mpaka Januari mwisho tutakuwa tayari maji yameshafika Namanga. Na mradi wenyewe gharama yake ni zaidi ya bilioni 6 na tayari pesa tumeshazipata. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tuahidi kwamba tuko tayari kuhakikisha kwamba maji yanaingia mji wetu wa Namanga. Asante sana.
Leo hii ni bomba ngapi zimeingia?
Kwa leo nimepokea bomba za kilomita 5. Kwa hiyo na matarajio yangu kuanzia kesho tena nitapokea bomba za kilomita 5. Kwa hiyo ukiangalia interview ya namna hiyo ni kwamba inatakiwa nifanye kazi usiku na mchana kuhakikisha kwamba angalau hata kama nimediverge kwenye deadline niwe karibu na ile deadline.
Kuna mtu anaweza kupanda dau?
Anazingua huyu.
Subiri.
Wow.
Go Premium.
Ni moja tu yenye thamani zaidi, Tanzanite Premium Vodka. Licha ya muonekano wake wa nakshi na ladha isiyochosha, kilevi hiki kimetengenezwa katika ustadi wa aina yake. Tanzanite Premium Vodka, Go Premium.
Haiuzwi kwa wenye umri chini ya miaka 18. Kunywa kistaarabu.